Mambo mambo, hope mko poa, mko poa. Yes. So watu wangu, niko na best yangu nilimeet miezi kadhaa imepita. Yeah, by then hakuwa best yangu, but sasa since tushakuwa tukiongea, tushakuwa mabeshte, we sharing some stories. Although the guy know much about Kenya than sometimes places sijui, ananiambia stories za hizo place. Okay? So of course mi napenda mastori sana, mostly za siasa sana, napiga siasa sana. Anyway, so best yangu si mzee, ni kijana tu mdogo. Okay? So yes, so ako na best yake, not cousin, is a friend and it's a family friend mwenye pia ni wa kuzaliwa hapa kila kitu. Okay, niwarudishe nyuma kidogo. Wote wawili wazaliwa hapa, walisomea Uswizi. Okay, they both studied in Switzerland. So wakiwa pale Switzerland, the last year of graduation, walimeet other two friends of course watu wenye walimeet au vijana wengine walimeet pia, familia zao ni kubwa huko Zurich. So the last year of school, wakigraduate wali make a promise wakiwa wanne of what can we do ku make hiyo friendship yetu ikuwe strong, what can we do to give back to the community. But now this friend of mine akacome up na idea, akawambia, "When I was growing up nilikuwa naonanga picha Afrika, watoi wa mama like hawana nguo, wanakufa njaa." Akasema, "If we can do something in Africa, I think that could be the best, like for our friendship." And sa hapo ndo story ilianzia. So sikuwa na yeye akaniambia ako na best yake alikuwa amemeet before, happened to be a lady, okay, just friendship, eh? Akawa host Kenya, okay. Aliwa host wapi? Turkana. Alright, so wakahost huko Turkana. By the way, before I travel Africa, of course family yao hapa ina run one of the biggest charity organization. Sita zitaja majina, wa familia yake ndio ina run one of the biggest charity organization hapa UAE, okay. So the guy of course akapropose wazazi, "Mimi niko na hii idea, nini nini, tunaweza fanya kitu Afrika." Babake ni mse anajulikana, mse msru, akamwambia, "Ina noma, whatever you need, I got you." So ndo hapo ndo I think alikuwa anafanya tu research, and I believe, kama siko sure, alimeet huyu dame through friends, like ile unafanya tu research, cause hataki ataka kwenda Kenya tu ama Africa bila kuwa na mtu anawahost hapo. So akapata huyu dem, na huyu dem by the way ni mtoto wa mwanasiasa fulani, okay, huko maeneo za Turkana. Anyway, so wakafika huko Turkana, wakapata watu. Man, aliniambia exact pictures alikuwa naona akigrow up, the same pictures, the same it's the reality hadi sahii. Vile tu walikuwa wanaona picha akigrow, hadi sahii watu wanakaa hivyo. Huu kijana venye niwaambia si mzee, ni young, cause amegraduate 2021, okay. So fast forward 2022 around August, hapo ndo waliingia Kenya. So wakapiga zao kule Turkana, wakaenda, of course huyo dem akawa introduce kwa community. State ya hao watu manze ni noma. So and of course the area chief was involved and the elders and all this. So wakawambia, "The reason tuko hapa because of ABCD, and tuko hapa maybe tuone what we can do to make sure that at least tuna boost kidogo lifestyle ya watu." And the elders wakaambia chief, "Sisi tuko na place yenye ng'ombe zetu zimekaa pale, hii place hata iwezi mea nyasi. So what we can do, since wako na idea poa ya kutusaidia, wapatie hiyo place." Of course it's acres of land. Watu wangu wakafanya nini, vitu zao, wakakama walikuwa na idea ya kumake, aliniambia walikuwa wanataka kumake kampuni fulani ya kwenda into details ya kumake food, okay, na hizo food specific za watu hiyo area, okay. And of course wakimake kampuni, watu wenye wataandikwa kazi wengi si ni hao watu wa huko. Then what else, alikuwa bado wameanza nini project za ku make, zinaitwaje, boreholes, okay, ku make ma boreholes ni nini. So hii story ilikuja, The end was crazy. So na wakaanza kumake hizo nini, wakaanza ma foundations and all this, and of course watu walikuwa wamewafurahia sana, but kwenye walikuwa na wanaishi wao walikuwa wanaishi a bit far from hiyo place wako na project. So akaniambia on this Saturday morning, cause walikaa hapo more than 3 weeks, I believe. So on this Saturday morning watu hii wako wakujia, cause si mbali sana, but walikuwa wanaishi mbali kidogo na hapo kwa place. At least kuna I think there is a certain hotel hapo, guest house. So this Saturday morning watu hii wakawakujia na wamama fulani na wasi fulani, wakawambia, "Yo, kuna watu wanawatafuta sana na kuna killings zimehappen huko kwetu and maybe mnaweza kamuone ama I don't know." But watu kwa hiyo hoteli, I think kuna wenye walikuwa washapata info, wakawambia, "Yo, msirudi huko, msiende huko, kwa sababu hao majamaa wakiwa in that state ya kuanza kupigana pigana, si poa mwende hapo, mtaumia." Kwa sababu kuna, by the way, kulikuwa na tourist walikuwa wameenda huko Turkana from Spain. I think that was March, same year, but on March walikuwa washa pigwa na mamishale mishale, na mapanga, noma sana wa majamaa. Anyway, so of course walipata information, kuna watu walitoka huko sasa wenye walika sasa na the real story, the reason why watu wameuliwa huko ni nini. Actually it's because of them. So wakapiga zao magari ni nini, wakapigia polisi hiyo area, wakawapeleka hadi airport. Anyway, so later came to find out wale watu waliuliwa walikuwa more than, I think, nane nane, tisa, 10 na huko. Wale watu waliuliwa, watu wangu, ule dem aliwa host mwenye nimewambia alikuwa mtoto wa politician alikuwa ameuliwa. Yule chief mwenye aliwaambia it's okay since the elders wamekubali make you know, make hizo project, mmepewa free land, na few elders waliuliwa wote, the chief, I think, and also few police from the chief, cause chief alibambika na hii story, yani watu wanatoka tu yani from nowhere wanakuja kutusaidia mazi, of course tusaidieni. Chief, watu wake, watu hii, like anyone who was involved kwa hiyo project ya ama jamaa waliuliwa. So jamaa akapiga zao airport same day, wakarudi UAE, no, aliniambia kwenda UAE, sorry watu wangu, walienda Tanzania. Yeah, walienda Tanzania because there was some flight issues. I'm talking about 2022, watu wangu, okay? I think hiyo story bado iko, but sahii ukiangalia hiyo story waligeuza ati sijui kuna certain sijui community napiga hii community. But watu wangu, sometimes ni poa tuna unveil hizi vitu na tunaziunveilaje in the right way and tunapata the right people wenye wako na the real information, and you know nobody knew. Si tulisoma ile kitu imewekwa kwa news na like sijui yao wanapigana hao, no. Watu wangu, let me tell you the truth mazee, kwa sababu mse tulikaa naye tukapiga story, sahii ni mse mbigi hapa na anafanya vitu mingi sana, amepiga vitu zake Afrika, wako sahii Sierra Leone, walipiga zao Gabon, walitoka Gabon, no, walitoka Gabon hii time kulikuwa na some crisis. Senegal of course walikuwa wameingia huko wanapiga zao. Ni chali anapenda tu mambo za Afrika Afrika, okay, Moloko hapa. So watu wangu, let me tell you the truth, cause of course walikam kujua nini ili happen, nini like nini endelea. Watu wangu, kuna certain group of people powerful kwetu Kenya. Kama unakuja kusaidia watu, kuja utupatie sisi tuwasaidie, but ati wewe utoke na huko kuja usaidia watu, tutakosana sana. So sisi mazee, I feel like even the leadership of that area huko Turkana, the moment umekuwa elected, you go and you are given a script, lazima usome script, you follow the script. But mi nataka kuambia hao watu wenye wanafanya hizo vitu, miaka inasonga na new generation inakuja. Sisi tunakuja hizo script tunakuja kuzichoma na kuzitupa huko. We will not care about those script. Hii mambo, by the way, watu wangu, kama mnajua, kama mmefuatilia stori za Turkana, saidia Afrika, Hawa watoi, hawa mama venye tu walikuanga tukigrow hadi wa leo wako hivyo. Mbona mjaijiuliza nini inaweza kuwa ina happeningi manze? Like how do you, hadi kuna time maybe tushaika hivi hadi tukafika, maybe hao watu ndo wapendi development, maybe hao watu wako tu sawa kuishi venye wanaishi, but who on earth anaweza taka hivi akufe na hana food, kuoga na mkojo wa ng'ombe, kukunywa damu ya wanyama? Guys, no, kuna script imetengenezwa. There is so much, so much donated kusaidia watu specific, but guess what? Hiyo doi huwa haisaidii watu. Hizo food zinaletwa na United Nations hazisaidiangi hao watu. Okay, so you can imagine the whole project ilikuwa ruined, and these guys are very young, because the guy, I think ame celebrate birthday yake ya 30 the other day. He's a very young guy. Okay, so kuna watu tu wamekaa tu yani, alafu wanatumianga utu vijana so that nobody will ever think of ni serikali ama ni some powerful people wanapiga outsiders wanakuja kusaidia. Oh, okay, ni sijui bandit wanapiga hawa. No, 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 hakuna kitu kama hiyo. You use those guys, but the time, kuna time itafika and mta realize vitu zina change. Okay, vitu zita change. Hawa watoi wanaona wazazi wao wakikufa hivyo njaa, wana grow. Okay, can you imagine huyo dem mwenye aliwa host alikufa hivyo? Hata babake kuwa ni very powerful. Okay, si powerful kwa sababu I think hakuwin election, but babake kuwa hata alikuwa anawania hiyo seat ya politics, of course inamaanisha babake ako sawa. So you can imagine pia alikuwa sacrificed, pia alikuwa minus. Noma sana watu wangu. That's it for today, watu wangu. At least nimejua stories za Turkana, na at least wale wanajiulizanga mbona Turkana, kwani watu wa Turkana wapendi development? Now you know. Kuna watu wanazuia. Sometimes hata mkiambianga, oh, sijui Al-Shabaab, sijui ni, sometimes see how you might find those guys are very nice. See even how. Sisemi ni wapoa, but I'm just saying hizi vitu tunawekewa hapa kwa TV to on, I think that is not the truth. Ukweli iko, but one day, one time hii ukweli itakuja kujitokeza. Yeah. Now you know and now we know. Thank you watu wangu, God bless sana.